Hiyo mambo vipi fajetu wa Fetty Media, ni siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakuja kukutana au tunakuja kupata habari moto moto hapa Fetty Media. So aha, tega sikio lako, tupe macho yako moja kwa moja mpaka tamati, kwa sababu leo kuna jambo kubwa ambalo limetokea kati ya msanii mmoja wa kike na msanii mwingine wa kiume. Wote ni nguli sana hapa nchini Tanzania, hope mnawajua ni Gigy Money na Alikiba. Kuna jambo kubwa kubwa zito limetokea kati yao wawili, yaani naweza kusema moto umewaka kati yao wawili. Kama unavyojua bwana, mwanadada Gigy Money ni mzee fulani ambaye dakika mbili mnacheka, dakika tatu anaweza kuchafua kwa lolote, sababu ni dada ambaye anakaa kidogo anajua secret za wasanii wengi wengi sana. Lakini kwa hili ambalo limemkuta ndugu yetu Alikiba limekuwa surprise kubwa kweli kweli kwetu. E bana, ushai kwa kwamba Alikiba ashai kumpatiaga mimba mwanadada Gigy Money? Yote ya yote, ungana nasi sasa hivi utakwenda kujua moja kwa moja kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea kati yao wawili, wasanii wakubwa sana sana. Naweza kusema tena ni marafiki, sababu walikuwa wanaonekanaga sehemu mbalimbali wakiwa pamoja. Bila kusahau nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel Fetty Media kwenda kusubscribe moja kwa moja, bila kusahau kutuma links kwa marafiki, mashikaji and wherever you are, unapata habari kiurahisi kabisa ukisha subscribe, na don't forget to share this kwa marafiki zako ili na wapate kujua ni kipi ambacho tunakuwa tunaendelea huku Fetty Media. As you know, huwa sio peke yake humu ndani, niko na mwenzangu Bwana JRC, na moja kwa moja tutakwenda kukudadavuria au kukuletea kwa ukubwa zaidi kile kitu ambacho kimemkuta Alikiba na huyo kuhusiana na yale ambayo kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea chini kwa chini kwamba mimba Gigy Alikiba. Twende moja kwa moja. Bwana Bruno, vipi?
Poa poa, vipi?
Safi safi. Mishe vipi?
Kama kaa kwema.
Kwema kabisa. Mambo yanasemaje?
Mungu anasaidia kama hivi tunaishi, lakini nimkumbushe wa mtazamaji wa Fetty Media naye asubscribe hapo, kwa sababu atakuwa anajipatia vitu moto moto kama sisi hivi mambo yetu yanavyoenda moto moto. Kwa hiyo atakuwa anajipatia habari kwa uharaka zaidi na kwa ufasaha zaidi, kiundani zaidi, yani atatambua kila kitu hapa hapa Fetty Media akisubscribe, kwa sababu atakuwa ni moja kati ya wanafamilia wetu.
Eh bana, ndugu yangu, unazungumzia situation ambayo sasa hivi mji umepitia, ni mji kama umechafuka fulani, kuna uchafu fulani ambao umetokea mpaka watu wabaki midomo wazi kuhusiana na vile vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni juu ya wasanii wakubwa wawili.
Vitu ni vimeonekana, lakini na imani siwezi nikasema ni kiki, ni kitu ambacho na imani kilitokea kitambo ya. Kwa hiyo pengine labda kuna mashabiki walikuwa wanataka kujua kitu fulani, kwa hiyo wakaamua kufanya hivyo vitu ili mradi tu ijulikane ukweli ni upi na uongo ni upi. Yeah.
Kwa Bioside unabaki pale pale kwamba vilitokea, lakini mwisho wa siku kama ndio ukweli fulani unakuja kufunguka.
Yeah, kwa sababu unajua wengine wanapenda vitu vya siri siri, unajua ile wa kimya kimya. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku inapita miaka kibao, mtu anaanza kujiuliza vipi, kwani mbona wewe kipindi fulani ulikuwa karibu na fulani? Na unakuta mwingine anaanza kuropoka, lakini mwingine unakuta anakaa kimya, hususan Alikiba. Alikiba sio mtu wa kuongea ongea ovyo. Sijaiona kwanza akizungumzia hilo swala. Yeah.
Lakini moja kwa moja kwa dada Gigy Money kidogo inakuwa ni iko tofauti kidogo, ni dada fulani ambaye anakwambia yeye mwenyewe anakwambia yani kukaa na kitu yeye huwa hawezi kukaa kitu moyoni cha uchonganishi au kitu chochote kile, huwa hawezi, huwa na speak out. Wewe unadhani hiyo ndio sababu ambayo imetufanya Tanzania kulijua ile jambo ambalo lilitokeaga huko nyuma hao wawili?
Yeah, Gigy Money, kuna Gigy Money, kuna Amber Lulu, ni watu ambao hawawezagi yani kukaa bila kuongea ongea, unajua zile. Yeah, naweza nikasema ni watu ambao wanapenda kuongea ongea sana, watu ambao wanapenda kuweka mambo yao hadharani, unajua zile. Lakini kuna wengine hawapendi mambo hayo kwa sababu wanajua wanakuwa msanii kama kioo cha jamii, lazima ujifunze ku maintain baadhi ya vitu. Ushaona? Weka hadharani kazi ila usiweke hadharani vitu vingine, unakuta sometimes unaweza ukajaribia yani. Ushaona? Yeah.
Moja kwa moja tukistika katika pande hizo bwana, Gigy Money amepata kufunguka, amefunguka kuhusiana na kile kitu ambacho kwa kimeendelea, watu wakiwa wanamwambia kwamba kutokana na maneno ambayo alikuwa anazunguka kwa mtandaoni kuhusiana na Mange Kimambi pamoja na Zuchu kwako kuwachanganya wadada hao wawili kwamba anatoka na Diamond Platnumz, lakini inaonekana Gigy Money amekuwa muwazi na kuzungumza kwamba mimi sija kutoka na Diamond Platnumz, lakini Alikiba nishaye kutoka naye. Lakini ukiangalia last post ambayo alikuwa ameiposti baada ya hayo mambo ni kama alikuwa anamuunga mkono nani? Mange Kimambi. Yaani kimaisha kwamba it's possible, yeye ni mwanamke pia anaweza tu akatoka na Diamond. Wewe unadhani Gigy Money anatoka katika wakati upi sisi wafuatiliaji wa masuala ya entertainment?
Yani
Anatoka upande upi? Kuna muda ambao tunaona kama yuko anakubali kama is possible, kuna uwezekano ambao yeye unawezekana kama ameshawahi kutoka na Diamond, lakini huku tunakuta tena anakwambia mimi sijawahi kutoka na Diamond, lakini Alikiba for sure tushakuwa kwenye dating.
Sasa sijajua, pengine labda anahisi nikiwa naongelea ongelea masuala naweza nikaibua kitu fulani. Si unaona kama hivi anazungumziwa. Kwa hiyo hawezi jua yeye anapata faida gani kuongea ongea vitu kama hivyo. Ila cha kumshauri ni kwamba ajifunze sana kufanya kazi kuliko kufanya hivyo. Na imani hajafanya kazi muda mrefu sana, hajaachia nyimbo, si ndio? Kwa hiyo asipoangalia anaweza akajikuta watu wanamsahau, ushaona.
Lakini tumeona na vikiki vyake vinamboost mpaka unakuta anakuwa na aliko kwenye matamasha UK, si wapi wapi. Wewe unadhani kwa level ambayo amefikia Gigy Money, yani kiki zake zinambeba, aendelee kustick kwenye kiki au kwenye mziki wake?
Kwa sababu mziki anaoimba ni rap zile. Ni wadada wachache sana. Kwa hiyo asije akashtuka kuna vijana ambao wanakaza huko hapo chini afu hawaelewi. Afu hapo real, unajua rap inatakiwa uwe mtu real. Usichanganye changanye vitu, ushaona. Kwa hiyo anaweza akajikuta ile nafasi anaweza akaipoteza, afu na upande wa kike watu watakuzoea, wataanza kuona kila kitu cha uongo. Kwa hiyo unajikuta kote kote haupo. Kwa hiyo mimi cha kumshauri ni kwamba afanye kazi. Mashabiki zake wamemisi, kwa hiyo afanye kazi asikike, ila asisikike tu kwa kuongea ongea huko mitandaoni, zinaishia Instagram. Wewe ukienda mtaani ngoma zake sizisikii saa hizi.
Na vipi kuhusiana na ile swala ambalo linakuwa linatembea tembea sana kwa sasa, kama likimchafua kwamba Gigy Money mwanadada ambaye anaonekana ni anaingiliwa nyuma ya maumbile, na ukiangalia watu ambao wanamwataki hivyo ni watu ambao kama wanakuwa na kaugomvi fulani tukakuzusha hivi na vile. Wewe unadhani kitu ambacho kinakuwa kinafanya watu wafikirie hivyo, the way alivyo ni mtu ambaye machachari sana, ni mtu fulani ambaye yuko very close na wasanii wote, wao wa kike wa kiume wote, na ni mtu ambaye hakupati sana, au pengine ni kitu lilo ambacho kinazungumzwa?
Hiyo kiufupi mimi sijaisikia wala sijaiona.
Kama ni mfuatiliaji wa masuala haya ya kiburudani ya habari, nadhani ushaipata.
Kwa bahati mbaya hiyo mimi sijaipata. Hiyo issue imetokea lini kwa? Nataka niifahamu.
Unaweka unawapa question mark wafuatiliaji wetu wa Fetty Media, wanasema huyu naye wa kuna nini tena kuuliza itokea lini? Anyway, issue yenyewe ni issue ambayo ilikuwa muhusu Gigy Money, Diamond Platnumz pia na Zuchu. Umeona kulikuwa na ugomvi hapa kama juzi jana hivi, ulikuwa umetrend sana huko mitandao ya kijamii. I hope wewe mtu ambaye unasikia hapa, kama ni mtumiaji mkubwa sana wa Instagram, nadhani hilo jambo utakuwa umekutana nalo. Na halijaishia kwa hao watatu tu, pia tumeona kuna watu wengine ambao walikuwa wamegusia kama Baba Levo, and they post katika IG zao, wakaposti wengine kutoa wasiwasi, bwana mnamuogopaje huyu mwanadada, si hivi, mambo mengi yalikuwa yametokea. All in all ni kwamba Gigy Money akisema masuala ambayo yasiyoeleweka, ni masuala naweza kusema yasiyoeleweka. Eh bana, leo tumemaliza kiivo. Cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kutani on notification. Fetty Media, better for life.